Angalieni, angalieni wenzangu, huyu ni pasta wenu.
خلاص خلاص خلاص.
Ana nilivunjika hii mguu,
وجعت قلبهم للحين.
walinisukuma nilivunjika.
ها؟
Naona hii leo ndio nimekuwa kwa
ايه
ما
operation.
ايه مسكينة. شافوا الحديد ورتهم الحديد.
Hii ilipasuka hapa, hii nyama ikaenda hivi, ilikuwa mfupa.
مرة تبي أخلص اليوم، أخلص.
Shukuru Mungu huku niko mzima,
كلمت لي
أنت
niko hospitali.
أخلي إيه، تقول خلي خلي عطني.
Nilichukuliwa na polisi.
لا لا، يعني كلمت على تليفونكم أنتم؟
Kuna taksi nilisimamisha, nilikuwa natembea tu na magoti.
إيه كلمت على هلا.
تليفونكم تعرفوا انه مهبل يمكن شكوى للسفارة انه
أيوه.
Nikafika kwa barabara, bahati mzuri nikakutana na taksi kabla
ضربوا وزارة وما يشكون.
أمنية
hawajanifikia.
ما إيش القصة؟
ليش مو كنا الحين
لا يقول لك في حادث ما أدري إيش وصار دخلت في السفارة حقتهم
Alafu nikamwambia tu anipeleke kwa police station yenye iko karibu.
أمنية سبب لنا مشكلة الحين.
وين ما قرروا
أنا قلت زي كذا،
خلاص بلاش، امسحي كله.
لا لا تمسحيها.
Alafu akanipeleka
شافوه الحين الحين صح؟
لا هي خلاص لا تمسحيها.
حتى أنا قلت زي كذا،
خلاص قولي مع السلامة.
hospitali.
طب خلاص بلاش.
خفت يعني كمان يصير شيء بعدين يقولوا أنت السبب، قلت لك.
Leo ndio nimekuwa kwa operation.
طب خلي ها؟
Hata ukiona mguu vile iko.
تقول هذا الرقم حق واحدة مريضة معاي
يتكلمون خلاص لا تمسحيها.
Alafu
يسوون بعدين
أمنية خليها تقول
sijui
الخبر
هذا حق
nitatoka lini,
جاء الصبح، بكرة ولا بعد يجيكم
واحد مريضة.
إيه.
تليفون من برا وين هذه المريضة وش اللي صار عليها؟
sijui nitatoka lini.
أخاف يتصلون علينا من السفارة في جوالي الحين. ولا لا ما تكلم، ما تكلمي كذا عشان مشكلة.
Mimi ndio huyo.
كلمي إنجليزي.
Wenye mko huko mjikaze, mjikaze, Mungu awasaidie.
أنا قالت لي أعطيت تليفون ما
أنا ما أدري
Naomba tu nikimaliza nirudi nyumbani,
دقيقة.
يعني جاهم خبر إيش اللي جاهم؟
niende nilee watoto wangu. Sijui kama mguu yangu itapona.
يعني
ها.
Add this number after that.
Okay, tell her.
ها؟
I will tell her in WhatsApp
لا تعطيني رقم.
to call anytime.
Sasa ni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, mumeona masaibu yenye ilipata mwenzetu. Kai, ati si watu ni wanyama. Kuna watu wengine wenye wanakuanga wanyama. Mtu akifanya hiyo kitu yani hafikiri mwenzake. But let me tell you guys, ni uchungu watu wanapitia mateso. I don't know. And unaona huyu msichana kama amefika hapo ni kusema amepitia mengi. So guys, kuna kitu moja nimeona hapo na nimefeel it's good to talk about this. The moment una share video online ama the moment unapata shida, nasemanga kitu ya kwanza, kwa sasa video kama hiyo kila mtu anaona ako kwa shida. Sema shida yako kwanza, sema nilirushwa nikavunjika miguu, naitwa fulani wa fulani, na unapeana location, niko mahali fulani. Unaona, kama uko na namba unasema namba, ndio at least kama sasa usi anaonekana kwa hospitali, uko hospitali gani? Unaona, hata usiseme ni uko ward gani, but tu sema uko hospitali gani, watu watakutafuta. Ukisema majina na vyenye na uko hospitali gani, watu watatafuta mahali uko, na at least watu watakuja kukuvisit. Because let me tell you, like sasa hata akiwa hapo na hakuna mtu anamvisit, watu wenye wanaenda huko ni hawa watu Waarabu, unaona hapo wanaongea. Na acha niwaambie watu wanapitia. Unasikia huyu msichana venye anasema, unafikiria sasa akienda hivyo alikuwa na uchungu inatoshana aje? Alikuwa yani anakimbilia uhai wake, and I thank God at least she's alive, at least ataenda nyumbani hata kama amevunjika mguu, yani watu wao watamuona. Aki walai, nakwambia it's really really sad. Unaona, but I thank God ako uhai. Watu wengi sana wanatoka na huku wanarudi nyumbani juu ya mambo kama hizo. Wengine wakiwa wako in a casket, but huyu at least Mungu alimsaidia na oh my God, at least penye sasa mnamuona, let's hope ati atapona. Let's hope atapona, Mungu yuko. And guys, hawa watu akiwalai mkikaa na wao, hawa watu wengine ni wanyama. Mimi nimekuja kukaa na wao nikajua kuna wengine ni wenye hawana huruma. Alafu pia unajaribu kuangalia temper ya watu. Kuna watu wengine sawa na hukuwa na temper kama tu venye kwetu kuna kuanga watu kaa hao, most of the time inafanga unajaribu kuwahepa. Hata kama wewe ndiye amekuajiri, unajaribu at least unajaribu kuweka mipaka. Alafu ukikaa mahali uone hatari ikiwa kwa mbali, make sure At least umetoka mahali pale. Kuna watu wengine hata Mungu haonyesha kwa ndoto. Kuna venye unaweza kaa unaona pale unapata hizo red flags. Maybe boss wako hawahi kuambia atakugonga. Ukiona red flag kama hizo, tafadhali toka, toka mapema. Kwa sasa unaona huyu mwenzetu, sijui sasa atafika nyumbani akiwa hali gani, na watoto wake wanamgoja pale. Pesa yote yenye amefanyia kazi for that long aende kutibu maugonjwa yenye hajui hata kama atapona. So it's really really sad, guys. Yani hii kitu imeniguza. Let me tell you guys, watu wanapitia huku Arabuni, watu wanapitia mambo mengi, watu wanapitia mateso. Ni kama tu vile kwetu, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya, kuna watu wenye wanamuogopa Mungu na kuna watu wenye hawamuogopi Mungu. Kuna watu wenye wako na huruma, kuna wenye hawana huruma. Kuna wengine wamejawa na mambo ya ushetani, kuna wengine wanakunywa madawa imewaongoza. Kuna wengine wako na pesa, yani hata hawaoni watu ni nini. So mi chenye naweza taka kuomba watu, tunashare hizi story si kufanya watu waogope, cause like today nimepata mtu alikuwa amesema mnashare hizi story ndio watu wasiende Saudi Arabia. Hapana, but it's good to share chenye kina happen. Usiogope, cause let me tell you guys, kuna watu wengi sana wenye wanafanya kazi Saudi Arabia, watu wengi sana. So kukipatikana mmoja ama wawili wenye wanapitia shida, si kusema kila mtu anapitia shida, kuna wenye wako huko. Niko na marafiki zangu wengi sana wenye wako huko wanafanya kazi and they are happy. Hata kama wanapitia challenges hapa na pale, ni challenges tu kidogo. So hatushare video kama hizi kunini kustua mtu, but let me tell you guys, hizi videos zinakuanga very very important. Na by the way, kuangeni mkipay attention kwa video kama hizi zenye like mimi hukuwa na share hapa, because sometimes huwa naongea na chenye naongea unapata kimejirudia tena. Mi ni mara mingi sana nimesema about watu, ukituma information ati unapitia shida, make sure unapeana location, unapeana majina zako. Yeah, unajaribu kusema mahali huko. Pia unaweza taja hata wazazi wako nyumbani. And let me tell you guys, hata kama unaweza pia kutaja namba ya boss wako, hata mwenye umekuwa na yeye. Vitu kama hizo nasemanga, unaona the moment uko kwa boss wako, make sure namba zao watu zenye yeye yote yenye utapatana nayo unapea familia yako. Let me tell you guys, kama mimi saa hizi familia zangu, sister zangu wawili, babangu wako na namba za hao watu, na si hao watu, mpaka shosho yao, mpaka za kuka yao. Namba yote napatanga huku nawatumia, nawaambia huyu ni fulani fulani, ni kazini ya hawa, huyu ni fulani yenye tu nitapata. In case of anything, unajua wanaweza wafikia. So ndio huwa tunashare video kama hizi at least kuelimishana, unaona. Na ndio nasemanga at least pia wewe ukiona kitu andika hapo kwa comment section, at least tunaweza saidiana. So guys, nimekuja nimeona it's good ni share this video, and for me I'm hoping for the best. I'm hoping atapata usaidizi, at least aende nyumbani akatibiwa, at least akiwa karibu na familia yake. Na Mungu tu amhurumie, Mungu amhurumie. Let's hope that she will walk again in Jesus name. Yeah, Mungu ampunguzie uchungu. I know it's very very painful venye analia hapo. Oh God, it's devastating. So guys, acheni tuonane in the next video. Nawapenda sana. Hatuna stima, natumia light ya simu na I have to do this. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel. Much love. Bye bye. Naongea polepole, Waiguru wangu ako hapa karibu.